Hebu angalia baa la ajabu duniani. Mhubiri analisema hii baa la ajabu duniani. Unajua, nitaelezea siku moja Babylon system, yaani system ya Babeli. System ya Babeli imetengenezwa kwamba unasoma shule, unamaliza kama ni chuo kikuu, diploma au chochote kile, unaingia kwenye ajira. Ajira hiyo inakukeep tight, haikupi muda wa kupumua. Unatoka nyumbani 12 kwa sababu 11 kwa sababu ya mabasi, huko unaendesha ili wahi foleni. Unafika kazini wanakutight, hupati muda wa kupumua. Unarudi jioni, unaingia saa 2. Kesho kazini saa 2. Jumamosi unapata nafasi ya kupumua, huna hata muda wa kumwabudu Bwana. Mipango yote umeijaza Jumamosi pale, kuna kaka, kuna dada, kuna nini. Baadaye mtu mzima unastaafu, huna nyumba. Ukiwa huna nyumba pale unapewa kiinua mgongo eti milioni 60. Unaenda kujenga kijumba kimoja cha milioni 40. Unakula vilivyobaki na kuhakikishia utakufa baada ya miaka 5 ulishafariki. Lazima ushafariki. Kwa nini? Ulikuwa umezoea safari za kikazi. Mkisafiri kikazi kule mnakula vizuri. Ulikuwa umeshazoea gari ya kazini. Ukiwa kwenye gari uko salama. Ulikuwa umeshazoea interaction, huna cha kufanya. Unang'ang'ana kuanza biashara, huwezi. Babiloni inawatumia watu mpaka wanakuwa wanachakaa. Nakataa kutumiwa kwa jina la Yesu. Nataka nifanye kazi yangu mimi mwenyewe, biashara yangu mwenyewe, shamba langu mwenyewe, na mimi nimiliki mali kwa jina la Yesu. Kila aliye kwenye kampuni, waza kampuni yako. Think of your company. Waza kampuni yako. Waza biashara yako. Jaribu kuwaza. Jaribu kuwaza, naweza kufanya ya kwangu. Na inawezekana. Unajua nini Babylon system? System ya Babeli. Kutoka baada ya gharika la Nuhu, watu wote walipokufa duniani na watu walipoanza kuongezeka machoni pa nchi, wakaenda upande wa mashariki, wakasema tujenge mnara wa Babeli. Ilianzia pale neno Babeli, na tujenge mnara. Wakatafuta kamji kanaitwa Babeli. Sikiliza vizuri. Wakajenga mnara pale ili kwamba wasije kutawanyika katika nchi. Ule mnara ule lengo lao ni control. Ndiyo control inaanzia hapo. Ndiyo system ya Umoja wa Mataifa inaanzia hapo. Ndiyo system za serikali duniani zinaanzia hapo. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Nimrod. Wakajenga mnara huo ili watu wasije kusambaa. Control. Mnafanya kazi hapo mnalipwa. Mnafanya kazi hapo mnalipwa. Unafika wakati kuanza cha kwako huwezi kuanza, unakuwa mtumwa wa unayemfanyia kazi. Wakaanza kukaa pale Babeli, pale control inaanzia pale. Babeli system inakutumia mpaka mwisho. Inakutumia mpaka unazeeka. Ukitoka hapo umechoka. Na unaweza kushangaa, unamwona mtu anakuambia tukiwa kazini tunakunywa chai ya asubuhi. Tukiwa kazini kuna hiki, kuna benefits hizi na hizi. Tunapewa vocha kwenye simu, tunapewa safari. Subiri ukistaafu. Subiri ukistaafu. Kile chakula unachopewa ni kubembelezwa ili ukae pale. Unabembelezwa uendelee kufanya kazi pale, unazalisha. Lakini yule mwenye kampuni ana muda mwingi wa kutembea. Akiamua kwenda London ni London. Wewe pale umetoka macho kwenye kompyuta mpaka unakodoa macho, unaona huoni vizuri. Wewe mtumwa. Nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Na mtu yeyote anayenisikia hayo, nakataa kuwa mtumwa kwa jina la Yesu. Mungu anasema nitakupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pa siri kwa jina la Yesu. Pokea hazina kwa jina la Yesu. Amen. Lakini nisikilize Mhubiri sura ya 10 na mstari wa 5 hadi wa 7. We want to bombard Babylon system. Ile system iliyotengenezwa, mzunguko wa fedha uko na watu fulani.